Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa wale ambao hamkuwepo wakati natoa utambulisho, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka himaya ya Nyarutambwe, Kigoma Manyovu, Tanzania, lakini pia ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Nitaanzia kwa swali aliyouliza mwenzetu akimuuliza mlezi wetu Chief Chihoma, akiuliza kwamba je, huko pengine na machifu wa Dodoma kama kina Mazengo na wengine na wengine, hii ibada wanaitambua? Ibada hii inatambulika Afrika nzima, na tumekuwa na jitihada nyingi za dhati kwa kuweza kuhakikisha basi tunarithisha vizazi, na ndio maana imefika hatua kushirikiana na machifu wenzetu akiwemo Chifu Kusena, akiwemo Chifu Katega na wengine wengi. Tumefanikiwa kupata wafadhili kupitia kwa ndugu yetu Kusena ambao walishafika katika eneo hili la Bwibwi na wakaahidi mazuri, lakini tunasikitika kwamba hayajakamilika kwa sababu ya mamlaka za jiji, ambapo nadhani wakati mwingine mlipokuwa mnaona mlezi wetu Chifu Chihoma akilalamika, tumeshaahidiwa mambo yako mezani, mkataba tumesha sign, ila jiji hawajatoa baraka hilo jambo liweze kufanyika hapa. Manake kama watakubali na ikawa hivyo, maana yake chuo kinaota, kinaweza ikaota hata ndani ya miezi mitatu, kwa sababu fedha zipo. Nadhani mlimsikiliza Chifu Kusena wakati akizungumzia kwamba amekuja na fedha, lakini changamoto tunakwamishwa na serikali chini ya mamlaka ya jiji. Hapa kulikuwepo eka nyingi, naona mnaona huu wazi, mnahisi labda ni pori, lakini halijagawanywa kwa sababu ya damu za watu. Kama alivyozungumza Chifu Chihoma, kuna wengine wameshatangulia mbele za haki kwa sababu ya pressure, lakini yeye pia ameshawekwa ndani zaidi ya mara ngapi? Mara 8 akiwa anapigania eneo hili. Maana wengine tukiwa hapa anajua ni porini, lakini ni Dodoma, ni Dodoma mjini. Na ibada hizi ndugu yangu zinafanyika kwa watu wote, hazichagui kabila. Kama ulivyosikia wakati wa uanzilishi wa ibada hizi zimeanzishwa mwaka 1974 na mlezi wetu ambaye ni Chifu Chihoma, ikiwa inaunganisha koo 7. Lakini vivyo hivyo na sisi tukiwa ni vijana waandamizi ambao tumekuwa tukisimama na masomo ya asili ambayo tuliyapatia kipaumbele na kauli mbiu ya ukweli wa kuishi. Nadhani wakati wakiimba hawa wana utamaduni kutoka Majereko, mmeweza kusikiliza ujumbe au kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa inazungumzia juu ya habari ya ukweli wa kuishi. Ukweli wa kuishi uko kwenye asili zetu. Hayo nilishazungumza kwamba ukweli wetu uko kwenye asili zetu. Hauwezi kupata ukweli wako kwenye Wizara ya Afya, hauwezi kupata ukweli wako kwenye Wizara ya Utamaduni, hauwezi kupata ukweli wako kwenye Wizara ya Kijeshi au kwenye dini ya aina yoyote, bali ukweli wetu wa kuishi uko katika jamii zetu. Endapo kama mtu atakuwa hajui asili yake, maana yake hana ukweli wake. Na ndio maana unaweza kuona ibada iliyofanyika leo, kuna baadhi ya watu wamekuja wakiwa na changamoto nyingi tofauti tofauti ambazo zingine zilionekana. Unajua kuna baadhi ya wengine wanafanya sanaa, lakini wengine hapa maskini tumeingia hata hatujuani. Maana wengine tunatoka mbali, kama nilivyoelezea nimetoka Kigoma, lakini nimekuta kuna baadhi ya wengine hapa wameitwa kwa ajili ya changamoto, lakini tumesimama na roho za ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, yani mizimu iliyoko ndani ya eneo la Bwibwi na mizimu kutoka maeneo mbalimbali Afrika na duniani kwa ujumla. Tumeita roho zao, zimewaponya wale ambao mliona wanalia pale wakiwa na changamoto za viumbe. Maana wengine walikuwa wanajiuliza hawa ni njani kitu gani? Ilikuwa ni changamoto, vile ndio viumbe vinazungumza. Kwa sisi viongozi wa kimila wanapozungumza vile, sisi tunaelewa na tunakuwa tunajua maana yake ni nini, na ndio maana tunaweza hata tukaamuru sasa imetosha, achaneni nao tuendelee na mengine, na imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inaonyesha wazi kwamba utamaduni watu hawauzingatii kwa sababu wanahisi ni vitu vya kufikirika tu, kwa sababu ni kweli katika hatua za kiutamaduni wengi waliotawala katika engo hii ni waganga, yani waganga wa kienyeji. Sasa bahati mbaya wengine uganga hawajapata vizuri, lakini kwa kuwa walishafahamu nitakapochukua mti wa mtumba nikauchoma katika shamba langu ndege wanakimbia, anafanya hivyo hali ya kuwa hajui huo mti wa mtumba ili uweze kufukuza ndege kwenye shamba lako la zabibu, wafukuze ndege kwenye shamba lako la mahindi au shamba lako la mtama, inabidi jani hilo la mtumba ulifanye nini?
Ndio maana wote tuliofika hapa tulipewa maelekezo ya kutumia mti wa mtumba. Mti wa mtumba una mengi, lakini yenye faida, lakini yakiwa na hatua zake katika matumizi yake. Maana wengine unaposema ni dawa, ndio maana chief kidogo alikwepa, kwa sababu kuna nyakati nyingine utunzaji wake na uandaaji wa dawa hiyo, wengine wakiambiwa watasema ah, ona sasa masharti. Ndio maana nikawaambia watu wengi wanaishi ugumu wa maisha kwa kuwa wamekiuka nini? Wamekiuka nini? Mema ya kuishi. Utakapokiuka mema ya kuishi, hakika ya Mungu hayatakuacha salama. Na ndio maana hapa kuna baadhi ya watu wanashushwa vyeo, wengine wanafukuzwa kazini, hawajui sababu. Hata kienda kwa mganga anamdanganya kuna jambo moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku ukimuuliza ni mara ngapi umeenda kwenye asili yenu kutambika, hakumbuki na hajawahi kufanya, na anakuambia hayo tuliyaacha muda mrefu. Hiyo ndio inayosababisha wakati mwingine wazee wanaona wazi kwamba tumesahauliwa na wanakumbushwa kwa vitendo, na wale wote ambao wanafukuzwa kazi, wameshushwa vyeo, mimi naweza nikasema ni fursa, kwa sababu unaonekana wazi kwamba mizimu unayo na ina nguvu, ila inakukumbusha tu uende ukatambike kwenu, ili angalau uweze kupata baraka zao, ili mambo yako pia yaweze kuwa kwa wepesi. Ulimuona daktari alizungumza Kiruga, wengine kisha ingia kwenye mamlaka wanajua hata Kiruga hatujui, lakini amezungumza Kiruga na kitamu kabisa. Unajua kuna ile radha wazungu wanaita accent, yani kuna ile accent ya Kiruga imesikika kwa mgeni wetu hapa. Utaona wazi kwamba kumbe na yeye anajali mila yake. Wengine wanapuuza mila, ndio maana unakuta ya Mungu hayawaachi salama. Inafika hatua unakuta wanapata majanga, wanapata changamoto kwa sababu ya namna hiyo. Lakini tu kwa ufupi, nipende kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, lakini toshe kueleza tu wazi kwamba matambiko haya ya Bwibwi tumekaribishwa na Chifu Chihoma ambaye ndiye mlezi wetu, na kama alivyoweza kuzungumzia matambiko haya ni kwa watu wote. Wameanza wakiwa koo saba, lakini ameelezea historia za jinsi ambavyo wazee wake waliokuja hapa walikotokea. Nadhani mmesikia neno Mwanza, na unapofika Mwanza utaambiwa neno Kongo, unapofika Kongo utaambiwa neno mpaka utafikia huko mashariki ya mbali, ambapo ndo huko Kemet iliyo Misri ya leo, ambapo ndipo walipoanza kuwepo watu. Kwa hiyo ukija kuzingatia hapa Dodoma, hata yeye ni mgeni, pamoja na kwamba ugeni wake sio wa kihivo. Amezaliwa hapa, babu zake wa miaka 800 iliyopita wamehifadhiwa hapa, lakini ametaja moja kati ya kabila ambalo wao wana asili yao ya hapa Dodoma, wakiwa huku maeneo gani, kituo cha nadhani ni jeshini, wapi huku ulipataja, wanaitwa Ng'omvya, ambao ndio wenyeji. Mchana watu, usiku ya amewazungumza. Kwa hiyo utagundua wazi kwamba hata na yeye ni mgeni, hata hao wengine wote mnawasikia ni wageni, Wang'omvya mpaka wamesogea pembeni. Lakini huu mji umebaki na Wagogo ambao asili ya Wagogo, asili zao hasa Wagogo hawa wa ile kabila yenu inaitwaje ile ukoo wanaitwa Wanyanzaga, ndiyo ukoo wa Wanyanzaga, Wanyambwa. Utaona kwamba walitokea mpaka huko wapi? Manyoni, kutokea wapi? Mwanza. Lakini Mwanza wapo watu gani? Wasukuma. Kwa hiyo mwisho wa siku makabila yasitugawanye. Makabila yanatokana na maeneo watu ambapo wamekaa. Nilianza kuzungumza wakati tukiwa pale kwenye makumbusho ya Mfalme Chihoma, nikaeleza kwamba sisi wote tumetokana na asili ya watu wangapi? Mwanamke na mwanamume toka mwanzo wa kuishi. Lakini sasa katika harakati za kuishi, kama mnavyojua kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, na kabla Mungu hajatuumba aliandaa mazingira kwa ajili yetu. Unapoona kisima kama kile ni mazingira, kwa sababu Dodoma mnajua kuna ukame, lakini leo unapoona kiangazi hii tuna kisima pale na maji yapo na watu wanakunywa na kina maajabu yake na hakikauki. Kwa hiyo utagundua kwamba ingekuwa hayo maji hamna, hao akina Mperembi waliokuja huku kama wawindaji wangekunywa maji kutoka wapi? Kwa Dodoma ilivyo na ukame huu. Lakini kutokana kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, aliandaa mazingira kabla ya kutuumba na sisi tukaja kuyaishi haya mazingira. Na ndio maana mila, utamaduni na jadi zetu kwa ujumla zinatukumbusha kuweza kutunza maeneo yetu, tutunze vyanzo vya mito, tutunze misitu yetu, tutunze miti. Wale ambao kwao miti haipatikani basi anzeni kupanda, kwa sababu hapo awali miti ilikuwepo kama nilivyoweza kuelezea. Hayo ndiyo mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili yetu, na jukumu letu kubwa kama watu ni kuweza kutunza mazingira hayo ili nayo yaweze kututunza. Asanteni. Mimi ni Mfalme Dr.
Ngoja, sorry.
Fadhili, lakini
Subiri kidogo, samahani. Rudia tena.
Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila. Maana naposema mfalme ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, ambaye inatokea kwa himaya ya Nyarutambwe, Kigoma, Manyovu, Tanzania. Lakini vivyo hivyo nikisimama mbele yenu kama katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, ambapo tumekuwa na mengi ambayo tumekuwa tukipigania, ikiwemo pia hata hatua hiyo ya kupigania mali zetu za kale zilizopelekwa na wakoloni ziweze kurejea kwetu, lakini vivyo hivyo ikiwa ni pamoja na kutafuta jinsi na namna ambavyo tunaweza tukapata vyuo kwa kurithisha asili zetu kwa vizazi vijavyo, yani kizazi kilichopo na vizazi vijavyo. Ndio maana tukaweza kufanya utaratibu kupitia machifu wenzetu, tukaweza kufanya organization kwa machifu wetu wa South Africa ikiwemo Bakorokoi Kingdom, tukafanya umoja kwa machifu wetu kutoka Uganda ikiwemo hiyo Oyo Kingdom, na nilieleza wazi kwamba waziri mkuu Oyo, waziri wa utamaduni Oyo Kingdom, Mheshimiwa Sande Rusoke, ilibidi tuwe naye leo hapa, lakini kutokana na baadhi ya changamoto mbalimbali hakuweza kufanikiwa kufika, ila mwezi wa 8 kwenye tambiko lingine kubwa litakalofanyika Dar es Salaam tutaweza kuwa naye. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba tunaendelea kufanya organization kwa sisi watu wote, kuzingatia asili yetu wote ya watu wawili, mwanamke na mwanaume, toka mwanzo wa kuishi, ili kuhakikisha basi jamii tunaonana kama ni wamoja. Neno la Mchaga, neno la Mgogo, neno la Muha, neno la Msukuma linabaki kwenye koo zetu, lakini mwisho wa siku sisi watu wote ni kitu kimoja na ni ndugu. Asanteni sana.
Management ya hapa ofisi hapa Dodoma, lakini huku nikimwakilisha kamishna wetu wa uhifadhi ambaye yuko kule Arusha. Nimefarijika sana kwanza tulipopata taarifa kwamba kutakuwa na tukio kubwa hili tuseme ya ngazi ya Afrika kwa masuala ya machifu. Tulifarijika tukasema basi hata tutenge siku ya leo tuweze na sisi kushiriki. Binafsi niseme kwamba nimejifunza mengi tangu asubuhi, tumekuwa tukisikiliza na kweli nimeona kuna umuhimu mkubwa sana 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 wa kuwa na siku kama hii. Lakini siku kama hii nimetamani iwe ni siku ya kutoa taarifa. Nafikiri wako Watanzania wengi ambao hawafahamu kwamba kuna matukio makubwa kama haya na yako hapa nchini. Na nilikuwa natamani nikafikiria labda kwa wakati mwingine labda jambo hili lifanyike kwa upana, viongozi mbalimbali wao wamefahamishwa labda awali. Hapa tungeweza kushirikiana tukaita wadau wakawezesha hata maandalizi ya vyakula mbalimbali vya asili kabisa vya Dodoma nzima na maeneo mengine, wangekuja hapa liwe tukio kubwa. Nafikiri kwa sababu ya mipango mizuri ya serikali huko mbeleni itawezekana kufanya hivyo. Lakini kitu kikubwa nilichojifunza kwamba kwa leo kuna watu ambao wamepambania masuala ya utamaduni, na ndio maana hata sisi tumeweza kuja leo tukatembeza kuanzia kule nyumbani, tumeona vitu mbalimbali kwa kweli vimetunzwa, vingine vya miaka mingi zaidi ya miaka 800 tumeonyeshwa pale, lakini kama tulivyoona tuliona kile chumba ni kidogo sana, lakini baadaye tukaambiwa hayo maswali mnayotamani kwamba kuwe kuna sehemu kubwa tutaonyeshwa. Tumefika hapa tumeonyeshwa kwamba ndoto na matamanio ni eneo hili kubwa hili hapa liendelee kupewa umuhimu na thamani ya fahari hiyo ya kutunza utamaduni wa wenzetu watu wa Dodoma. Kwa hiyo tumejifunza mengi kwa kweli kwa siku ya leo, na kweli tunatamani ndoto za chifu. Kwanza nikupongeze sana chifu na uongozi wote na machifu mengine kutoka sehemu mbalimbali. Kweli leo mmetuonyesha njia. Tunatamani yale mliokuwa mnayasema kweli yaendelee kutendeka. Na hizo hatua kubwa mlizofanya, mmetuelezea mambo mengi mliopitia, lakini kwa vile mlikuwa na ndoto na nafikiri wale mababu walikuwa wanawahimiza kwamba endeleeni, endeleeni, fanyeni hivi, piteni hapa. Kwa hiyo tunaamini wale watakatifu kama mlivyotuambia leo bado wanaishi. Tunaamini wataendelea kuwapa maono mengine makubwa zaidi. Na tunatamani hayo majitoleo ya wafadhili hao basi yaweze kufanyiwa kazi ili maeneo haya yaendelee kutukumbusha kwamba tuna utajiri na fahari kubwa ya urithi wa dunia kwa maana ya tamaduni, mila na tamaduni zetu. Na fursa hiyo tulionayo tuibadilishe basi kwenye uwanja wa utalii na maendeleo. Na tunatumaini kama kituo hiki kikijengwa hapa itakuwa ni senta ya wageni wengi sana. Watakao kuwa wanakuja Dodoma hawatakosa kufika hapa. Lakini ifike mahali iwe ni mradi wa vikundi, labda vikundi vile kwa ajili ya kupika chakula, kuja kuuza vitu hapa, vitu vya utamaduni vile vidogo vidogo ambavyo watu wanaweza kanunua kaenda navyo. Kwa kuna sehemu kwenye hayo majengo, kwa kuna sehemu kama hiyo.
Watu wakija hapa waweze kula vyakula vya asili, lakini waweze kununua, lakini waweze kujifunza ili hii historia yote iwe documented, yani iwe imeandikwa, lakini ifike mahali basi kwenye haya maeneo ya watakatifu walimu walala, kuwe kuna vibao kama madam mwingine alisema pale awali. Kwa eneo hili leo la kiutalii, tena sio nchini tu hapa, na nchi mbalimbali wakija waje kutalii na watoke wamejifunza vitu vingi. Mimi niendelee tu kusema heko na pongezi, na nimefurahi sana. Niliwahi kuwa nashiriki mambo kama haya nikiwa zamani, lakini majukumu na nini, unakuta matukio kama haya yanatokea kule nyumbani, sisi tuko mbali. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba nimejifunza kwamba ni mjukuu pia wa watu wa huku, kwa sababu mimi ni Mbena. Sasa katika kubadilishana mawazo na kuelimishwa na wazee wetu hapa, ikaonekana mimi basi na mimi ni sehemu ya ukanda huo. Kwa hiyo na leo nimekumbuka, nafikiri mmeniona nimeongea mpaka Kibena, na mimi nimeomba kwa Kibena. Jamani, makofi mengi. Kwa hiyo nimefarijika sana, na tutaendelea kushirikiana kutoa maoni ya hapa na pale, ushauri, maoni, lakini tuendelee kuzungumza pia na viongozi wetu ambao wanapenda sana sanaa na utamaduni. Na nimefurahi sana kumwona Mwaluko. Mwaluko alinikaribisha mwaka jana hapa, tukashirikiana kwenye tamasha lile lilikuwa inaitwa Nyamnyausi. Na nilidai nguo siku ile ikaonekana itatoka wapi. Wakasema tuma vipimo. Umeona jamani, nimependeza. Lakini nikisema nataka sasa hivi kwenda kupata nguo wahifadhi, watu wa ofisini wanataka, tunanunua wapi? Kwa hiyo tunataka yawepo maduka. Ina maana hapa sasa kama mambo yatakwenda inavyopaswa na tunavyotamani, mtu atakuwa anakuja hapa ananunua nguo ya Wagogo, atanunua vitu vidogo vidogo vile vya kupeleka nyumbani. Kuna ile mifagio ya mibuyu haiko sehemu nyingine, ni utajiri wenu na vitu vingine. Kwa hiyo hapa iwe ni sehemu ya soko kubwa la vitu vya utamaduni wa Dodoma. Na mbali na hivyo, watoto wetu watafundishwa kupitia haya madarasa wanaopenda sanaa na utamaduni. Kwa hiyo mimi natamani, mimi nitafanya kwa sehemu yangu, pale nitakapoishia basi Mungu atainua na watu wengi wengi kwa ajili ya kupabadilisha, na tuwe ni sehemu ya kujivunia mahali hapa. Basi Mungu awabariki sana, kwa sababu ninaweza nikaendelea kuongea na wengine tuna foleni ndefu ya kuongea. Mungu awabariki sana.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.